Baada ya Daktari Mkwizu, Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo mbunge, ujiandae tafadhali.
Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Ras, mkuu wetu wa wilaya, viongozi wote wa chama na serikali, waheshimiwa viongozi wa dini mliotuongozea misa,
Mheshimiwa sana familia ya CD Msuya, waombolezaji wenzangu.
naomba tumshukuru Mungu kwa kutupa Cleopa David Msuya, tukaishi naye, akaaminiwa, akaaminika, akatekeleza, akalea, akaongoza, akatujenga na tunamwenzi. KDF ni asasi ya maendeleo ya mkoa wa Kilimanjaro ambayo ilitokana na michakato ya muda mrefu ya viongozi wa chama na serikali ya mkoa wa Kilimanjaro walivyokuwa wanataka kuunganisha juhudi za wana Kilimanjaro kuhakikisha kwamba mkate mdogo unaopatikana wa taifa unafika pembe zote za Kilimanjaro na matunda yake yanafaidisha wana Kilimanjaro kote waliko. Baba aliyelala hapa pamoja na wazee wenzake walianzisha KDF mwaka 2002 na alikuwa kiongozi wake 2004 mpaka 2019, na kwa hakika walifanya mambo makubwa sana katika kuweka misingi madhubuti ya mkoa wa Kilimanjaro. Kauli zao zilikuwa nne. Wana Kilimanjaro, fursa tulio nayo kubwa sana ni kusoma. Tukishapata mtaji wa elimu, kinachokuja mbele yetu ni kutawanyika kote nchini, kuziangalia fursa, kujipanga na kupata maendeleo. Lakini bottom line, kila anayechuma huko asisahau kuleta nyumbani. Diaspora maana yake ni kwamba unazaliwa nje ya Kilimanjaro, ukivuka mipaka ya Kilimanjaro umeshakuwa mwana diaspora. Wajibu wako ni kula, lakini usisahau kuleta Kilimanjaro. Na kwa Mwanga very specific, na natumia maneno yake wenyewe, hatuna zaidi ya Kariongo. The resources around us are not adequate to address our challenges. We better invest in education and bring whatever from the world to us. Na ndio sababu tulivyo hapa, wako watu wako UN, wako Japani, wako Uingereza, wako Marekani, lakini wako Tanzania yote, kwa sababu the motion was go, grab, eat small of it, bring back, leta nyumbani. Mambo mawili ya mwisho niliyojifunza kwa Mzee Msuya katika vipindi vya miaka 5 ya mwisho ni marufuku kupata changamoto ukakata tamaa. Na narudia, ni marufuku kupata changamoto ukakata tamaa. Anakuambia ukiona changamoto mbele, nyuma yake ni fursa. Benki ya Ushirika ya Kilimanjaro ilivyotaka kufa kwa sababu BOT imenyanyua viwango vya mitaji na haina mtaji, alituita akatuuliza, hiyo ni fursa. Sasa hivi benki ya Ushirika wa Kilimanjaro ni benki ya ushirika ya taifa. Benki ya Mwanga ambaye alikuwa anaizungumzia mdogo wangu Msemo, ilikuwa ni benki iliyochangiwa kwa kuku na mayai shilingi 500 500. Watu waliotajwa hapa 70% wana mtaji usiozidi 2000. Ilivyoyumba kwa sababu ya masharti mapya ya BOT, alituita akatuambia hiyo ni fursa, isife benki. Na nakumbuka maneno yake ya mwisho, hivi benki ikifa nyinyi mnabaki mnafanya nini? Kwa hiyo ikabadilishwa portfolio wawekezaji. Sasa hivi ni benki ya biashara inayokuwa kuliko benki zote nchini kwa sasa.
Lakini wakati tunamzika baba kesho, mambo mawili alituachia. Moja nitamwachia nalo rasi na moja nitakuachia DC. Na mimi nikimaliza hilo nitakuwa ile jukumu langu na mzigo wangu umeondoka. Alisema hivi, ni kweli kwamba Kilimanjaro iliyoanza kuwa mji maarufu Afrika, Tanzania hii, hasa mji wa Moshi, utaendelea kuwa manispaa mpaka dunia ishe? Ni kweli kwamba mji uliokuwa maarufu wakati kabla ya uhuru, ambao ulikuwa na mabalozi wake Zanzibar na mahali pengine, utaendelea kuwa manispaa mpaka mwisho wa dunia? Wana KDF mna jambo la kufanya, lakini KDF ni jukwaa, sio taasisi ya kutenda. Wakati tunamzika tusizike njozi zake. Mwanga alichora master plan ya Mwanga mwaka 1983 na akaishi nayo kwa miaka zaidi ya 20-40 akiomba Mungu ampe uhai ili master plan ya Mwanga itekelezwe. Imeanza. Lakini ungemuongezea muda, angeulizwa aongezewe muda, angesema niongezee muda iishe. Tusije tukazika njozi zake. Asanteni sana.
Asante, asante sana kwa maneno mazuri. Naomba sasa niweze kumkaribisha Daktari Mkwizu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Mwanga, na wewe kwa dakika moja. Kisha nitamwomba Mheshimiwa Joseph Tadayo, mbunge wa jimbo la Mwanga, atakuja kwa salamu, na kisha Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Mwanga ajiandae. Mheshimiwa, karibu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.